Inamuunganisha mtu na Mungu wake. Najua kwa kanuni ya maisha, kama kumetokea hitilafu ya wewe na mwingine wa pili, jambo la kukuunganisha na yeye ni kutambua kasoro zako, kutambua wewe umekosea wapi. Mnazungumzia hilo na kutambua kasoro zako kwake inamfungua moyo wake kwamba sasa, ndugu yangu, nilivyokuwa nimekuweka vibaya, sasa moyo wangu umekurudia. Hivi ndivyo ilivyo kwa Mungu, ya kwamba Mungu anapomwona mtu akatambua kumbe nimeishi kinyume na sheria za Mungu na sasa narudi kwa Mungu. Mungu akisikia unazungumza, e Mungu nisamehe, Mungu anafunguka moyo, anafuta alama zote za adhabu yako ambazo huko nyuma umefanya. Mungu anafuta hiyo, mnaanza upya na maisha yake. Naomba sasa mfumbe macho, mnifate maneno haya, tunakwenda kusali sala ya toba. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
niko kwako,
niko kwako,
nimetambua mimi ni mwenye dhambi,
nimetambua mimi ni mwenye dhambi,
lakini nakuja kwako, naomba unisamehe
lakini nakuja kwako, naomba unisamehe
makosa niliyokosea,
makosa niliyokosea,
uniumbie moyo safi,
uniumbie moyo safi,
nikupende wewe, niishi kwa ajili yako.
nikupende wewe, niishi kwa ajili yako.
Yesu, ponya mwili wangu, niwe na afya nzuri, nikutumikie wewe.
Yesu, ponya mwili wangu, niwe na afya nzuri, nikutumikie wewe.
Yesu, nashukuru maana wewe ni mwema kwangu, umenikubali hata sasa.
Yesu, nashukuru maana wewe ni mwema kwangu, umenikubali hata sasa.
Yesu, asante kwa jina lako, amen.
Yesu, asante kwa jina lako, amen.
Bwana wetu Yesu, ninakutukuza mno kwa toba hii.
Baba, katika jina la Yesu,
Wewe ni Mungu ambaye Bwana unasema
Tunakushukuru mno kwa ajili ya ndugu zetu hawa
wewe Mungu
aziungamaye dhambi zake na kuziacha, huyo neema yako inakuja juu yake.
ambao tayari wamepata shauri, tayari Baba wamefanya toba, Baba wamejiungamanisha.
Bwana wetu Yesu, nashukuru mno kwa watoto wako, maana wewe ndiye unayetega sikio lako kwao, usikie wayasemayo, na hili wanasema kwako.
Baba, nasema asante kwa sababu wewe ndiye mwema na hapana mwema mwingine aliyepo na atakayekuwepo katika maisha ya wanadamu.
E Mungu, wasamehe dhambi zao, geuza fahamu zao sasa, geuza nia zao sasa, geuza miili yao sasa.
Mungu, nalitukuza mno jina lako, nasema asante kwa wema, asante kwa toba hii, asante kwa siku ya leo.
Kama ilikuwa inateswa, mateso hayo yakome kwa jina la Yesu.
Mungu, ninahitaji kuona msaada wako, ninakuhitaji wewe Yesu, ukasimame katika onekana Baba, ukiondoa kila uovu, mipango ya kuzimu haina sehemu tena kwa jina la Yesu.
Tunapinga kila roho iliyokuwa inaendesha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Ukawa tayari waje kwako, ukawa tayari tukawaunganisha kwako. Ee Bwana Yesu, ee Bwana, kuangalia mapito yao, naomba usimame katika Mungu wa mbinguni, nashukuru, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, naomba usaidizi maisha yake, familia yake, uchumi wake.
Nakemea, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, nakemea nguvu ndani yake, nguvu ndani yake, nguvu ndani yake, pokea uzima wa Kristo Yesu na iwe ndani yake. Bwana wetu Yesu, uhimidiwe kwa msamaha, uhimidiwe kwa uponyaji.
Bwana, naomba tukakuabudu asante
Wewe ndiye Mungu atakasaye watu wako ili wawe safi kama ulivyo safi.
katika jina la Yesu. Ee Bwana
E Bwana, ninaomba Bwana ukawe na rehema kuu kwa ajili ya maisha ya watu wako. Baba, nasema asante, maana wewe ni Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai.
Kila anapopita, kila aendapo, uwe pamoja naye, ukamlinde na kumpigania katika jina la Yesu.
Haleluya, amen, amen. Naomba sasa msimame, wazee wa kanisa mwaongoze, mwapeleke mahali na